Yo, niaje, mimi naitwa Caleb Koyo. OnceAmazingAlwaysAmazing. Heshima kwa mtaa kiroho safi, mshauri wa rais kwa mambo ya burudani bwana. Nipo hapa kabisa bwana, courtesy ya calebkoyo.co.ke, website fulani poa sana unaweza ukatumia for your information, yani sports, exclusive interviews na anything tu ambayo unahitaji kutumia bwana, each and every time around the clock. Sasa leo nimerudi kwenye web series zetu za kawaida bwana, Mistari. Mistari waga najaribu ku explain specific lines ambazo zimenibamba from specific songs, yani najaribu kuelewa bwana huyu artist pengine alikuwa anamaanisha nini na hii line. Na already tuko na episodes kama tatu ama mbili zipo up on YouTube na pia kwenye website ya calebkoyo.co.ke. Check them out. Leo Mistari inatoka kwa record ya Shetta Shetani, moja kati ya hip hop rappers ambao nawakubali sana, na pia siku hizi anaimba, ukisikiza namjua nini nini bwana. Shetani siku hizi ameacha revolution, anaimba sana. Rekodi yake Hatufanani alificha Juma Jux na akaficha pia Mr Blue, Basie Babylon. Sasa kuna line pale Shetta anasema sio ufala kwa mamito ukisimamia show.
Vuki the rank, kuogopa na kushoboka sana kujitia do. So mfara kwa mamito ukisimamia show. Omboy, ngumi za nini ujanja ku back door. Of course sheda the sheda zaidi ya commercial.
Hiyo line kabisa ndo leo tunaangalia in one minute. Sio ufala kwa mamito ukisimamia show. Kimimi faster faster kabisa bana, hii line inamaanisha kwamba mimi kama mwanaume ama wewe kama mwanaume ukiacha shughuli zako uende umsaidie mwanamke wako ama girlfriend kufanikisha mambo yake. Kama demu wako ako na biashara ya hoteli, once in a while ukitokea pale kumsaidia kuosha mavyombo, masahani, kuclean mameza, wewe sio mjinga. Even though society watakutag bana, ni mwanaume yupi anaweza create time aende akae na demu wake ama bibi yake huko, sijui anasafisha hoteli? Wewe sio mjinga ukifanya hivyo. Lakini hii line sisemi hoteli tu, anything bibi yako ama demu yako anafanya, ukicreate time kumsaidia kufanikisha that thing. Ndio maana Shetta anasema sio ufala kwa mamito ukisimamia show, wewe sio mjinga. But tukireverse tena hii line kidogo, tuseme sio ufala kwa papito ukisimamia show, ndio pia mademu waitumie, wasiseme stories za equality hapa. Sio ufala kwa papito ukisimamia show. Yaani wewe kama girlfriend ama bibi ukicreate time usaidie mwanaume wako pia kufanya biashara zake, kufanikisha mambo yake, wewe sio mjinga yani. Time ange create your time aje nisaidie kujenga studio kidogo, kubounce malai tuko juu na nini, yeye sio mjinga yani. Ukitengeneza time ukae na mwanamume wako, I'm talking to the ladies right now, wewe sio mjinga na haitashusha level yako na worth yako in any way. So tukireverse line hivyo inakuwa hivyo kabisa bana. Pia inaweza ikamean worth, yani kila kitu iko na worth yake, kila kitu iko na price, kila kitu iko na value. So tusiaifikiria watu ama vitu fulani havina value fulani. Maybe unaweza kuwa worth kulipwa 10 million, lakini kuna watu ambao wanaona huyo hapa lazima tumpe 100,000 bob, yani si ati sasa wewe hujui worth yako. So everything iko na anything yenye tuna create time, tuna create value, na hiyo iko na worth yake at the end of the day. So inabidi wewe kama mwanamke create more time for your husband, for your kids, for your boyfriend, wasaidie pia na wao ku fulfill dreams zao, isiwe ni wanaume kabisa ndo wanahangaika every day ku provide. Na wewe pia mwanaume create more time kukaa na mwanamke wako ama demu yako ama watoto wako, wasaidie kufanikisha mambo yao, si ndio? Mimi naitwa Caleb Koyo na hiyo ni Mistari. Leo kabisa tumecheck na Shetta Shetani, Mr Blue na African Boy Juma Jux. Next time bwana nitakuja na vitu fulani special. Sasa hebu check website ya calebkoyo.co.ke na pia usubscribe kwenye YouTube page moja tu amazing, inaitwa Caleb Koyo TV. Caleb Koyo, onceAmazingAlwaysAmazing, forever man.